Changamoto kubwa katika soko la Mirongo ni kuzingatia usafi, lakini tunapoambiwa kwamba tuzingatie usafi na viongozi waendelee kuangalia dampo linaloathiri wale ambao tupo karibu na dampo. Moja, unakuta uchafu unatolewa sehemu mbalimbali, wengine wanaweka vinyesi katika madampo yao yale ya uchafu, wanapoleta huku, mainzi yanapotua huku, ni kitu ambacho wanakuja tena kinakuja kwenye matunda. Kuna wengine wanakula matunda bila kuosha, lakini jambo la msingi wanatuambia tunawe, lakini wenyewe hawaangalii hilo dampo liko karibu na pale tunapofanyia kazi. Dampo linatakiwa likae nje ya sehemu ambayo watu tunafanyia kazi, lakini unapoangalia hapo dampo liko karibu na ambapo tunafanyia kazi, na hao viongozi wanatuambia kwamba tuzingatie uchafu.
Shida kwa upande wangu mimi naona labda shida ni viongozi wenyewe, kwa sababu yapo maeneo mengi ambao wangeweza kutafuta sehemu ya dampo wakaweka, sio mazingira kama haya. Halafu hii ni mlangoni, ni mlango wa soko, watu wanapita nini kila kitu. Mvua ikinyesha hapa, ukija hapa mvua imenyesha, wewe mwenyewe hautamani kuingia hata huko sokoni. Sasa imagine ni hali kama hiyo inakuwa ni mbaya sana. Sasa jiulize, kipindupindu ikishaingia hapa tutatabika sana. Kwa hiyo kwa ushauri wangu tu ningeshauri labda kama mnawafikishia viongozi taarifa hizi, kama watazisikia, watafute sehemu nyingine ambayo pengine wanaweza wakaweka dampo.
Kwa kweli hili janga limekithiri sana kulingana na uchafu. Kwa mfano mazingira kama pale watu wanatupa uchafu ovyo ovyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia msaada, watu waweke limitation ya kutokutupa uchafu ovyo ovyo.
Kweli kaka, hiyo iko hapa ni mbaya sana, na wewe unaona kabisa hapa mazingira tuliyosimama sio sahihi. Mara ya kwanza yananuka ukiona, mara ya kwanza kuna maji, kwa hiyo kuna hatari sana ya kipindupindu kuingia hapa. Kwa hiyo serikali isilale, iamke tufanye usafi wana Mwanza.
Ni kweli, unajua kila maeneo tumeweka yanakuwa si rafiki, kwa sababu hili tumeshalihamisha sehemu nyingi. Kubwa tu tutaendelea kufanya msisitizo na mkazo kuhakikisha kwamba hazichukui zaidi ya siku mbili. Tutapenda tutamani kwamba zikiwekwa zikikusanywa tu pale zitolewe, kwa sababu ndio mazingira yenyewe na lazima tukubali hapa ni mjini. Kuna mazingira mengine inabidi tukubaliane nayo, lakini la msingi kubwa tuhakikishe kabisa watu waliopewa tenda hizi, na mimi naendelea kuwasisitiza kwamba wahakikishe wanatoa uchafu wao kwa wakati. Tulikuwa tumeliweka katikati hapo hapo, gari zikawa hazifiki, tumeliweka pale mbele ili kwa ukaribu kwamba yoyote ikifika gari kwa wakati wote na muda wote iweze kutoa uchafu. Kwa hiyo tutajitahidi hiyo adha ya harufu na nini isitoke, na mimi niendelee kusisitiza kabisa tuliwapa tenda. Kuna wakati walikuwa nasuasua, lakini nishukuru sana Mstahiki Meya na baraza la madiwani tulivyoanza kuwatikisa kidogo, naona sasa hivi wanakwenda vizuri. Kwa hiyo nafahamu hiyo adha naiona, lakini tutaendelea kuifuatilia kwa umakini. Na mimi niendelee kupitia ombi la mkuu wa mkoa, maelekezo ya mkuu wa mkoa, niwaombe viongozi wa TARURA kwamba wazibue hii mitaro ili kuepuka janga hili la kipindupindu. Kwa ufupi, kata yetu sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwa tahadhari za aina yote, lakini bado tunaendelea kuwahamasisha, na nichumie nafasi hii tena niwaombe wakazi wa kata ya Mirongo, endapo watabaini kwamba kuna mtu ana dalili zozote, basi wasisite kutupa taarifa. Lakini kubwa, kinga ni jambo la msingi sana, kwamba wahakikishe kwamba kila maeneo yetu na mitaa yetu inakuwa iko safi, na pale panapoona wanapohisi kwamba patahitajika nguvu ya uongozi wa kata, basi waniambie mimi, wamwambie afisa mtendaji, waambie mtu yoyote, ili tuweze kushirikiana na TARURA, kwa sababu hili ni jambo la dharura.